Babu.
Enda babu.
Bwana Mnandi, bwana, hali ya hewa si rafiki sana, lakini tunaona mapema sana umejitokeza hapa. Kipi hasa ambacho kimekusukuma kuwa hapa maeneo ya Benjamin Mkapa muda huu?
Kilichonisukuma kuwa hapa kwa sababu ya ubora wa timu yangu, ubora wa mashabiki wetu barani Afrika na kwa Tanzania kwa ujumla. Tuna hamu ya hii game kwa sababu ndugu zetu sasa wanachonga sana mtaani. Tunapewa majina mbalimbali, mara panyarodi, mara tunawashwa, tuna vipele tunatakiwa tukunwe. Sasa hizi haka, kebei, kiburi tunaimaliza wapi? Hii huwa inamalizwa uwanjani, maneno hayamalizwi kwa maneno, maneno yanamalizwa kwenye pitch. Nadhani leo imefika siku ya kisasi, tutakuja kumaliza maneno hapa uwanjani.
Yes, mchezo uliopita ulipoteza kwa bao moja licha ya kucheza vizuri sana. Kilichotokea kwenye mchezo uliopita kinawezekana kinaakisi mchezo huu nadhani?
Hapana, kilichotokea mchezo uliopita manake ni ishara mbaya kwao, kwa sababu wameanza na goli 5, wakaja goli 2, wakaja goli 1, manake maji yameenda kukauka. Hii inaenda kuonyesha kwamba sisi leo tunaenda kuwakanda. Tuliwapa shati la dharura walitumie, sasa wale shati wanalitumia vibaya mpaka tunatokea kudhalilishwa, kutukanwa. Sasa kama tumekuazima kitu unaenda kutudhalilisha wakati tumekuazima, si unaenda kumpokonya tu. Kwa hiyo leo tunaenda kuonyesha kwamba ule ubora wetu. Hatuwezi kuwa namba 7 barani Afrika alafu tunakuja kudhalilishwa na timu iko nafasi ya 13 Afrika, nafasi 6 umemzidi. Hii ni dharau blaza. Yaani kwenye nchi yako unadhalilika na mtu ambaye yuko nafasi 13 barani Afrika. Kwa hiyo tunaamua kuja leo kuwaonyesha thamani yetu barani Afrika. Tutawaonyesha hapa. Tumfunge yule nani yule Mwarabu kutoka Tripoli Libya, tushindwe kumfunga huyu. Kikundi cha wauni, mechi 4 za kimataifa wanafunga goli 17, mechi 4 za ligi wanafunga goli 8. Maana wanaonekana hawana uwezo wa kufunga. Ni timu ya mipango mipango, wamepewa vibonde wakajiona bora. Sasa leo tutawaonyesha hapa sisi Benjamin Mkapa.
Mwalimu anasema yeye anakwenda kumiliki mpira lakini pia anakwenda kushambulia, haijalishi anacheza na nani. Hii labda haiwezi kuwa ni tahadhari kwa upande wa Simba.
Haiwezi kuwa tahadhari kwa sababu ana beki ambaye zinajielewa, ana viungo ambaye wanajielewa, ana mawinga ambaye wanajielewa, ana masteka ambaye wanajua majukumu yao kwenye mbele ya mstari wa 18 wa mpinzani. Kwa hiyo naamini leo mapema sana wanakula chuma zisizopungua hapa. Hamna wanaweza kala chuma 5, lakini naziona wakija bila dharau hapa wanaweza kala 7, tukavuka rekodi yetu ya mwaka 77 ile ya goli 6.
Wanasema leo kuna hat-trick na wengi wanamtaja leo ni Ateba. Wewe hujaona huko kwenye harakati zako?
Ateba wamemuingiza kwenye vyungu vyote vinavyokaangwa buni, vyote kakaangwa Ateba, lakini akaangiki. Vyote wamekaanga kote, kona nzima ya nchi, akaangiki. Na taarifa tuliokuwa nao leo wanakuja na maguta hapa. Gari lao hapa alibebi wachezaji, lakini sisi tushawa Google tushawaona. Hasa waje na guta, waje na baiskeli, waje na mtumbwi, lakini naamini lazima waingie Lupaso. Wana kanuni ya kuzunguka mageti, hawapiti geti kuu. Hasa leo sio kuzunguka mageti. Waje na chopa au waje na parachuti hapa. Wapite kule juu wadondoke kwenye pichi, lakini kiama kiko pale pale. Tumezamilia ubaya. Hatuwezi kuingia kwenye rekodi ya kufungwa mara 4 mfululizo na timu ambayo iko underground. Leo wapo kimataifa wanajisema wao bora, babao kule Mazembe. Wakati Mazembe kwetu sisi tumemzidi nafasi 2. Yaani Mazembe si ni baba yake, lakini Mazembe kule anaongoza watu. Yeye ni baba. Hii si dharau hiyo. Kimataifa Mazembe ni underground kwetu sisi, lakini kule anaongoza watu, yeye baba. Alafu sisi hapa nyumbani kuna mtu anajiita baba. Leo tutamuonyesha baba ni nani na mama ni nani na mjomba ni nani na shangazi ni nani. Tutamuonyesha leo.
Umejaribu kugusia swala la kuto kupita milango ambayo sio rafiki. Unadhani kwa nini wapinzani wenu mara nyingi wamekuwa wakitumia njia hii hasa?
Kauli yao nadhani unaijua, daima mbele nyuma mwiko. Lakini wana kauli kwamba mbele mpite nyinyi, nyuma wanapita wao. Ina maana wao washazoea kupita nyuma, na ndio maana hawapendi kupita geti kuu. Wao washazoea kupita milango ya uani kwa sababu wao imani za kishirikina wameweka mbele. Hivi Leonel Ateba kutoa kauli ile kwenye Media Day kuzungumza kwamba mimi naenda kuwafunga, mwichukue timu mnaileta kwenye kambi ya wachezaji. Hivi Ateba anacheza peke yake uwanjani? Mpaka mwichukue mlete kwenye kambi. Ingekuwa kauli labda ya kocha ndio naweza kaipeleka kule mkaizungumzia, kwa sababu kocha ndo anafundisha kile kikosi, sio kauli ya mchezaji. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba wamechukua kauli yake wamepeleka kwenye vibuyu, maana wamechukua jina lake wamepeleka kwenye vibuyu. Lakini Ateba akaangiki, au wachezaji wa Simba msimu huu hawalogeki. Yaani wao waloge uwanjani, lakini wachezaji wa Simba mwaka huu hawalogeki. Umesikia kwa makini? Hawalogeki. Kwa hiyo mimi niwaambie, wapite gorofani, wapite wapi, lazima wakanyage Lupaso. Wakikanyaga hapo, tulichomfanyia ili hela Tripoli ndio tunataka tumfanyie huyu. Haiwezekani tukawa bora Afrika, tukawa underground nyumbani. Hiyo aibu tumetaka kuifuta. Kilio cha mama ndo tulichoachia hichi. Wametuchukua kombe mara 3, sasa walilia sana, wametufunga hii mara 3. Kwa hiyo sasa kwisha, tunarudi pale tulikoishia. Tunaendeleza ubingwa na tutaendeleza kuwakanda kama tulivyowakanda 17, 18 na 19. Miaka mitatu mfululizo wenyewe kuifunga Simba zaidi ya sare. Tunaendeleza msimu huu.
Bwana, endapo Simba atapata goli katika mchezo wa leo, unatamani kuona goli la kwanza likifungwa na nani?
Mimi goli la kwanza natamani afunge mchezaji wangu yoyote, sichagui mchezaji yoyote yule wa Simba atakayepewa jezi kuingia uwanjani, hata akiwa Kamala, naye pia anastahili kufunga siku ya mchezo wa leo. Mimi kwangu nitashangilia kwa nguvu, sababu nahitaji pointi 3 za lazima za jasho na damu, naamini nitazipata siku ya leo. Maana leo digidigi wamekuja wengi sana, kuna digidigi kama wote. Kwa hiyo tukimaliza hapa hao wote tutawachukua, tutaenda kuwafungia kabatini.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane baada ya game.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Ni siku ya Jumamosi ya tarehe 19 2024, siku ambayo Watanzania, Wanaafrika Mashariki na Waafrika kwa ujumla walikuwa wakuisubiri kwa hamu kweli kweli kuhakikisha kwamba wanashuhudia miamba ya soka ya Tanzania, Simba Sports Club wakiwakaribisha wageni wao Young Africans katika dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi kubwa kabisa barani Afrika. Na mchezo huu unavuta hisia za mashabiki duniani kote ama ulimwenguni kabisa kutokana na ukubwa wake na ile tension ama namna ambavyo unachukua taswira kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unavyoona Watanzania wapenda mpira wakiendelea kujitokeza taratibu taratibu kuhakikisha kwamba hawaikosi burudani hii ya pekee ambayo kwa mwaka huwa inatokea mara mbili ama kwa bahati mbaya mara tatu kutokana na michuano mbalimbali ambayo timu hizi zimekuwa zikishiriki na kukutana. Lakini hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa katika jumla ya michezo mitano ambayo wamecheza wameshajikusanyia jumla ya alama 13, huku wapinzani wao Young Africans katika michezo minne ambayo wamecheza wamejikusanyia jumla ya alama 12. Na mchezo huu unavuta hisia za mashabiki kutokana na kwamba Simba Sports Club tayari wameshaangusha jumla ya alama 2 katika mchezo wao dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union ya mchezo uliopita huu wa ligi, huku wapinzani wao Young Africans wakifanikiwa kushinda michezo yote minne na kujikusanyia jumla ya alama 12. Nani anakwenda kuwa mshindi ni jambo la kusubiri mpaka majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, pale kipenga cha mwamuzi Ramadhan Kayoko kitakapokwenda kupulizwa katika dimba hili. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera Shaban, nitakuwa naye bega kwa bega, sako kwa bago kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Shaban, uonyeshe hali ya uwanja, mashabiki ambavyo wanaendelea kujitokeza kama ambavyo unavyoona kidogo kidogo, mashabiki wakiendelea kujitokeza hapa katika maeneo ya uwanja tayari, licha ya hali ya hewa kuwa ni mvua nyingi, lakini hii haiwezi ama haikuweza kuwazuia wapenda soka, hasa unapozungumzia mpira wa Tanzania basi huwezi kuacha kuzitaja Simba na Yanga kwa ukubwa wao, na hicho ndicho ambacho kinachoakisi katika maeneo haya ya Benjamin Mkapa sasa hivi, ambapo kundi kubwa la Tanzania wakiwa na jezi zao nyekundu za bluu, nyeupe, lakini bila kusahau watani wao Young Africans na wao kidogo kidogo, taratibu taratibu wakiendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba basi wanakwenda kushuhudia